Na huku tukisalia na miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu, wanasiasa walikuwa kiguu na njia katika kaunti tofauti hapa nchini kuwarai wananchi. Haya ni katika mseto wa taarifa za siasa.
Wanasiasa walirudi katika ulingo wa kisiasa baada ya mapumziko, na chama cha ODM ilikuwa katika mtaa wa Dagoretti, Kangemi na Kamkunji, kampeni iliyohudhuriwa na wanaowania viti katika maeneo hayo. Viongozi waliofika walimpiga debe waziri mkuu. Hata hivyo, baadhi ya vijana walijaribu kuhujumu kampeni za msafara huo wa ODM.
Tunataka Wakenya wote wakae pamoja kama kitu kimoja. Mnakubali ujumbe huo?
Kwingineko kule Nyeri, katibu mkuu wa chama cha TNA Onyango Oloo alikariri kuwa muungano wa Jubilee hautakuwa na mgawanyo wa maeneo ima kwa TNA au URP, na kukashifu madai kuwa chama cha TNA ina wanachama ambao hawajajisajili kihalali.
We want to win these elections. Ladies and gentlemen, we don't just want to win these elections. We want to win it with overwhelming numbers that the person emerging as our number two will have to concede defeat respectfully, honorably.
Kule kusini mwa Nyanza, mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto na mwenzake Uhuru Kenyatta walipeleka kampeni zao katika mji wa Isibania.
Kura zenu. Wale wanasema mtatupatia kura yenu, nione kwa mkono. Basi.
Hatimaye kule kaunti ya Meru, waziri mkuu Raila Odinga alifika katika mazishi ya mzee Kiremi Ntomuna katika shule ya sekondari ya Kibirishia. Wawaniaji wa urais Peter Kenneth na Raphael Tuju pia walifika kutoa sala zao za mwisho.
Kitendawili, mimi ndio nilikuwa huko, tuliunda pamoja na ule jamaa.